Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu min harriha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuregesha tena shukrani kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuifikia siku ya leo na mpaka kuifikia faradhi ya sala ya alasiri. Kabla hatujaendelea na maudhui yetu, nafikiri kidogo munaona tofauti kuhusu vipaza sauti, kuhusu maji msikitini, jambo ambalo haliko katika uwezo wa mwanadamu na ni mipango ya Mungu. Mashini ilishughulikiwa mara ya kwanza, ikashughulikiwa mara ya pili, nafikiri hata siku tatu haijafika, kukatolewa uchafu, ikarekebishwa mashini, lakini jana ikaonekana athari ya maji imekuwa ni kidogo, na nafikiri kwa kufikia leo athari imekuwa kubwa zaidi, maji kupungua. Hili ni tatizo ambalo limeonekana, tukitarajia lau itakuwa maji yanaingia kidogo kidogo kwa kuweka umeme, yangalikuwa si yenye kupotea kabisa, lakini pia na umeme ukawa ni wenye kupotea. Ikiwa umeme ni wenye kupotea, sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliafikiwa kwa kushikana shikana mampeni yetu na wale wapenda kheri, tukaweza kuleta janareta mpya kabisa ambayo iko sawa, haina shida yoyote. Lakini bado Masjidi Tawba tunaandamwa. Lazima tuseme hivi, bado Masjidi Tawba tunaandamwa, wala hatujui hatia ni nini. Janareta ile ambayo iko ni mpya pale, akatoka mtu kwa kuona pale dirishani kuna nafasi, akatia mkono akenda akakata waya ambao unashikanishwa na ile switch, akenda akakata. Saa hii ingelikuwa janareta ina nguruma na sauti zinatoka na maji yanaingia, hatukuambia tu sisi tumenyamazia, lakini ni juzi juzi tu katia mtu mkono Sijui alikuwa ataka kuivuta janareta yenyewe ama ataka kile kifaa kingine kilicho ukutani pale, hakupata, akapata ule waya ambao umeshikanishwa na ile switch, akakata akatukua. Hii ndiyo hali tulionayo Masjidi Tauba, na hapa ndipo tulipofikishwa. Na mengine mwayajua yaliyotangulia kama kuibwa jeneza na mengineyo. Kwa hivyo mtu asije akafikiria kwamba sisi twafanya michango twenda huku na kule hatujashughulikia. La, hali ni kama hiyo. Jenereta mpya, mafuta inayo, lakini akatoka mtu akafanya aliyoyafanya kama hayo. Mungu amuongoze, hatuna kingine cha kumuombea. Mungu amuongoze na sisi atupe nyoyo za kufanya mpaka pale atakapotukhitari sote. Lakini hii ndiyo hali tuliyofikishwa, na ndiyo mkaona leo tatizo kama hili linaendelea. Hebu ukifikiria mtu kama huyu ameudhi viumbe wangapi? Wangapi wamepata shida ya kutawadha? Kwa hivyo niye na Mola wake twamuomba Mola amuongoze tu, hatuna jingine la kumwambia. Tusonge mbele. Tumejaribu na inshallah pengine tukiwa tunaendelea na darsa yetu zitaunganishwa vitu na sauti inaweza kutoka na shughuli nyinginezo zinaweza kuendelea. Hiyo itatokana na taufiki ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini al-mukhtasar, hivi ndivyo hali ilivyo. Wala nanyi pia msife moyo ikiwa sisi tunafanya pamoja na kuna wavundifu huja kufanya uvundifu wao tukarudi nyuma. Tusifeni moyo kufanya ambayo yatakuwa na faida ndani ya msikiti huu na kwa mujtama nzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alaykum salam. Ilikuwa na shida mashini, mimi sikuweko, lakini ilishughulikiwa. Mimi nimekuja jana, sijazungumza chochote kuhusu ilivyorekebishwa. Zaidi nafikiri ustadhi na Abdulsalam ndo walikuwa kwa pamoja, ikishughulikiwa waweza kukwambia fundi alisema tatizo ni lipi na imefikia wapi. Lakini alikuja na nafikiri pia alihitaji malipo yake akapewa. Sasa itaangaliwa tena, ikiwa bado liko tatizo tutaangalia namna tutakavyorekebisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Abdulsalam yuko pale, alikuwako shughuli zote zikifuatiliwa, na hata katika shughuli za jenereta ziko zinashughulikiwa. Naam. Aya, tukiendelea na hali ya maudhui yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya tuliokuwa tunaizungumza jana, tulifika katika neno Rabbana alayka tawakkalna, Bwana wetu kwako wewe tumetawakkal, wa ilaika anabna, na kwako wewe tumerudi, wa ilaika almasir, na kwako wewe ndiyo maregeleo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake Ibrahim na mambo ambayo Ibrahim aliyafanya, na sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituhusia tufuate mila ya Ibrahim, kisha ndiyo kukapatikana maneno haya, Rabbana alayka tawakkalna. Jana tukazungumza neno la tawakkul ila Allahi Subhanahu wa Ta'ala, kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka. Na tukaona natija ya mtu akitawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humnufaisha Na hutakafal Mwenyezi Mungu kumtegemeza, kumpa yale ambayo anahitaji na kumpa ziada kama tuliyoyaona kwa visa tulivyovieleza jana. Wa ilaika anabna, na kwako wewe tumerudi. Wanasema mufassirun kama mwenye kitabu Al-Kanzu Thamin fi Tafsir Ibn Uthaymin katika juzuu ya 14 ukurasa wa 217 asema Mwenyezi Mungu aliposema wa ilaika anabna, na kwako wewe tumerudi, ay rajana, tumerudi, ila taatika, kwa taa yako, na kwako wewe Mwenyezi Mungu tumerudi kwa taa yako. Tukiunganisha na hii aya maneno yaliyotangulia, twaweza kusema ya kuwa ewe Mwenyezi Mungu, hapa umetuambia illa qaula Ibrahima liabihi la astaghfiranna lak. Sasa tunakwambia wa ilaika anabna, na kwako wewe tumerudi, tumesikia ya kuwa musiwe hapa mumefuata hili alilolifanya Ibrahim katika kuleta istighfar kwa mtu aliyekufa katika ukafiri. Sasa wa ilaika anabna, yani rajana ila taatika, tumerudi katika taa yako, twakutii wewe Bwana Mungu, maadamu umetuambia hili musilifanye, na sisi tumerudi kwako kukwambia hatutolifanya. Rajana ila taatika, tumerudi katika taa yako. Hii ni moja. Pili ni kila ukikumbuka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kumwambia ya Rabbi unibu ilaik, ewe Bwana narudi kwako wewe. Kila ukikumbuka wewe ukiwa katika mughafala, mara unarudi katika taa ya Mwenyezi Mungu, na saa zote inatakikana wewe urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja wapo ambalo linatuonyesha kuwa twafaa turudi kwa Mwenyezi Mungu kila siku kila saa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana yarji'u ila rabbihi, anarudi kwa Mola wake. Yunibu ila rabbihi, hurudi kwa Mola wake kila siku, bil istighfari, kwa kumwomba Mungu msamaha. Wakati aliposema ya kuwa mimi inni la astaghfiru rabbi, mimi humuomba Mungu msamaha kila yaumin, kila siku, mi'ata marra, mara 100. Tayari hii ni inaba, mtu kurudi kwa Mola wake. Ikiwa Mtume ametuambia hivi, na katika riwaya akisema akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70 mimi nilikuwa nikileta istighfar. Nini maana istighfar? Istighfar ni kurudi kwa Mola kwa yale ambayo umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Hii ndio maana ya inaba, mtu kurudi kwa Mola wake kwa yale ambayo amemkosea, ajiweke karibu na Mola wake autake msamaha. Kwa hivyo rajana ila taatik, ewe Mola tumerudi katika taa yako. Wa mardhatika, na tumerudi kutafuta radhi zako. Tumerudi kwako, twazihitaji radhi zako, kwani sisi bila ya radhi zako hatuwezi kuwa chochote wala kupata lolote. Sisi hatuwezi pata chochote ikiwa Mungu hawi radhi na sisi, wala hatuwezi kuwa watu wa aina yoyote ya juu ikiwa Mwenyezi Mungu hawi radhi na sisi. Pana haja ya waja kurudi kwa Mola wao. Ndipo tukawa twasisitiza watu wasikimbie misikiti, Tukawa twasisitiza watu wasikimbie vikao vya masomo, twasisitiza watu wasikimbie katika vikao vya adhkar, warudi kwa Mola wao, kwani kila ukimdhukuru Mola wako unakuwa karibu naye. Kila ukikaa katika vikao vya masomo utamjua Mola wako. Kila ukiswali utakuwa karibu na Mola. Kila ukifanya mambo ambayo yanahitajika katika saumu, wewe utakuwa ni mwenye kuwa karibu na Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, na tumetaka radhi zako, wa jamia ma yukaribu ilaik, na yote ambayo yanatuweka karibu kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fananu, sisi ewe Mungu, fi dhalika, katika hilo, sauna, twenda mbio. Wakati mtu akisema Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika almasir, ni kama wamwambia Allah, sisi kwako wewe sauna, tunakwenda mbio, yani twaja mbio kwako wewe. Na wewe unapomwendea Mwenyezi Mungu kwa kasi, basi Mwenyezi Mungu huja kwa kasi zaidi kwako wewe, kama alivyosema, mtu anapojikurubisha kwangu mimi kwa shubiri, unapojikurubisha kwa shubiri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujikurubisha kwa pima. Shubiri ni hivi, pima ni hivi. Kwa hivyo kasi ya kuja kwako kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa waja kwa hatua kama hii, Mwenyezi Mungu huja kwako kwa hatua kama hii, yani urefu wake hatua moja. Mwenyezi Mungu anavyojileta kwako kwa neema zake kukuneemesha wewe. Hivi ndivyo anavyojileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukisema sauna, taja mbio. Ukiangalia hadithi inaendelea kusema baada ya kuwa Mwenyezi Mungu yatakarabu ilaika baa, Mwenyezi Mungu asema tena katika hadithi, wa in atani au ataitani, mtu akinijia mimi, yamshi, anatembea. Wewe waja kwa Allah kwa kutembea, Mwenyezi Mungu asema ataituhu, mimi nitamjia yeye, mimi nitamfuata yeye. Harwala, mbio. Wewe waja watembea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah aja kwako kwa mbio. Ina maana wewe ukizitaka kheri kwa Allah, Allah huwa tayari amezieka. Ndipo pale tukaambiwa hunyosha mkono wake usiku atubie yule ambaye amefanya maovu mchana, hunyosha mkono wake mchana ili atubie aliyemkosea usiku. Kwa hivyo kabla wewe hujataka msamaha, kabla wewe hujarudi, Mwenyezi Mungu amekwambia omba msamaha kwangu mimi. Man yastaghfiruni, ni nani aniombaye msamaha? Nani aniombaye msamaha? Hal min taibin, je, kuna mwenye kutubia? Hal min taibin, je, kuna mwenye kutubia? Hii ni dalili iliyo wazi ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye akutaka kabla wewe hujamtaka. Yeye akunyoshea kukupa kabla wewe hujanyosha mkono kupokea. Yeye yuko tayari kukusamehe kabla ya wewe hujamuomba msamaha. Hii ndiyo inaba ambayo mtu ataka aikimbilie. Ikiwa mwenye kutoa ametoa, amenyosha mkono wake kutoa, kabla wewe mwenye kupokea hujanyosha mkono, wangojea nini? Ikiwa ni dhambi, mwenye kusamehe auliza nani atakayemsamaha kabla ya mwenye kukosea hajataka msamaha. Kwa hivyo tuikimbilieni inaba, kurudi kwa Allah kisawasawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kitambo kabla ya sisi kujitayarisha. Kwa hivyo tunaposema wa ilaika anabna, Tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani fi dhalika nahnu sauna, katika hilo Mungu sisi tunalikimbilia. Basi Mwenyezi Mungu huwa tayari anatujibu kwamba mimi tayari niko tayari kuwasamehe, msamaha nimeuweka tayari, niko tayari kuwapa nyinyi mkiwa tayari kupokea, niko tayari kuwatengenezea ikiwa nyinyi tayari muko tayari kutengenezewa na kurekebishiwa. Naam, anaendelea kusema Ibn Uthaymeen baada ya maneno haya, wayafalu lkhairat, mja kama huyu ambaye amesema kwamba twenda mbio, wayafalu lkhairat, basi hufanya na kheri. Wewe waomba msamaha pamoja na kufanya kheri. Mathalan hata sadaka, ukatoa sadaka ukiwa matumaini yako kwa hii sadaka baada ya Mwenyezi Mungu kunipa thawabu, pia ajalie kuwa mimi ni sababu ya kusamehewa dhambi. Ndio maana hiyo kuwa wayafalu lkhaira, na anafanya khairi. Almujtahidun, wayafalu lkhairat almujtahidun, na wanafanya khairi kwa hilo wale wenye kujitahidi. Wataalam, na unajua Mwenyezi Mungu. Wataalam, na unajua, tuliposema wa ilaika anabna, yani taalamu ya rabbana, unajua Bwana wetu, anna ilaika nasiru, ya kuwa sisi kwako wewe tutarudi. Kwa hivyo tunakwenda mbio kwa haya, ili tukirudi kwako wewe uwe ni mwenye kutupokea kisawasawa, na umeona tuliyoyafanya kutokana na madhambi, ili kuomba msamaha utusamehe. Vile vile Tabari katika juzuu ya 17 ukurasa wa 39 pamoja na mwenye Tafsirul Munir juzuu ya 38 ukurasa wa 129 asema neno hili rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir, asema hadha min duai Ibrahim. Maneno haya rabbana alayka tawakkalna ni katika dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam wa ashabihi, na watu wake. Tulitangulia kusema kule walladhina ma'ahu, neno lile walladhina ma'ahu kwamba ni watu walokuwa na Ibrahim umma wake. Wengine wakasema ni wale mitume walokuwa pamoja na Ibrahim alayhi salam. Sasa ikiwa ni wale mitume walokuwa pamoja na Ibrahim zama zile, basi maneno haya wa ilaika anabna ni maneno ya mitume ambao walikuwa wameamua kurudi kwa Mola wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja aya tofauti kumsifu Ibrahim kuwa ni mwenye kurudi kwake na mitume wengineo, kama alivyosema kwa Ibrahim innahu awwab, akamtaja kuwa ni munib, na mahala pengine anasema wa anibu ila rabbikum, rudini kwa Mola wenu. Kwa hivyo ikiwa ni maneno ya mitume walioyasema, ni dua yao hii, wote wasema wa ilaika anabna, na kwako wewe tumerudi. Basi na sisi Mungu ametuambia katika aya fulani, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rudini kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, na muyatekeleze yote kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Al-awamira muyatekeleze, wanawahi muyaepuke kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maamrisho muyafanye na makatazo muyaache kutokana na amri yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa mimma fihi uswatun hasana, na kwa yale ambayo kuna kielelezo chema, yuktada bihi, ambayo hufuatwa. Kwa hivyo walosema ni mitume pamoja na Ibrahim alayhi salam, na yale ambayo yako na kielelezo chema, yuktada bihi fiha. Wa min tatimmati duai qawlihi, na ni katika utimilivu wa dua ya neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa ilaika anabna, mwisho akamalizia wa ilaika almasir, na kwako wewe tunarejelea. Tuangalie mmoja katika viumbe muhimu aliyeonyesha inaba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wa Mwenyezi Mungu Adam alayhi salam, mtume ambaye alionyesha inaba ya kisawa sawa kwa Mwenyezi Mungu, kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu na kwa kumuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani takatifu, fatalaqa Adam min rabbihi kalimat, akapokea Adam maneno ya ufahamu ya kurudi kwa Mola wake. Min rabbihi kalimat, kutoka kwa Mola wake maneno, yani namna ya kutaka msamaha ili Mwenyezi Mungu ampokee Adam alayhi salam. Tunajua Adam alilolifanya kulingana na katazo la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Adam pamoja na bibi yake Hawa, wala taqraba hadhihi shajara, musikurubie huu mti. Fala taqraba hadhihi shajara, musiukurubie huu mti. Fatakuna minadh-dhalimin, musije mukawa ni katika walojidhulumu nafsi zao. Na ikatokea kwa Adam alayhi salam kwa tashwishi ya sheitani, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fawaswasa lahuma shaitan, akawatia wasiwasi, akawasumbua na kuwashawishi. Aya imesema wazi, wakala kutokana na mti walokatazwa, walioambiwa na Mwenyezi Mungu, wala takraba, wala msiukurubie huu mti. Ikawezekana kwa wasiwasi wa sheitani pindi alipoambia ma nahakuma rabbukuma antilkuma shajara, hakuna lengine alilowakatazia Mola wenu nyinyi kula mti huu. Nyinyi wawili hamkukataziwa kwa jambo lingine, illa antakuna malakain, ni kwamba mukila nyinyi mtakuwa nyote wawili malaika, mutabadilika muwe malaika. Illa antakuna malakain au takuna minal khalidin, au muwe ni wenye kukaa milele peponi. Sasa mwanadamu mara nyingine huja kutiwa wasiwasi na sheitani, akachukulia kuwa ni kweli, kuna habari mimi hata nimsikilize. Wakaweza kumsikiliza sheitani kwa wasiwasi ya tahrish na usumbufu ambao ilipelekea wao wawili wakala kutokana na ule mti. Walipokula kutokana na mti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaonyesha na akawaambia, mimi si ndiye niliwakataza, mbona mumekula? Na la kwanza lililowapata katika majuto na usumbufu, fabadat lahuma sawatuhuma, wao wawili wakadhihirika, wakawa uchi, wakawa tupu tupu. Badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, wakawa wao wawili hawana budi sasa kila mmoja atukua majani ya miti kujifunika, kujistiri. Wanajuta, na adhabu ya kwanza ni hii wanaipata, mtu kubaki uchi.
Si jambo ambalo linampendeza mwanadamu, japokuwa kuna watu hupenda na huona kwamba yeye amefanya jambo ambalo halijafanywa na watu, aonekane kuwa ni hero, yeye ni shujaa, lakini hana cha ushujaa alichokifanya. Sasa angalia hapa walipopatikana na hali kama hii ya wao kubakia uchi, walijuta, wakasikia tabu. Sasa ndipo hapa baada ya kulaumiwa na Mwenyezi Mungu wakawa wanasikia dhiki na kusikia tabu. Miongoni mwa adhabu hizi alizopewa za kutolewa nguo, adhabu nyingine japokuwa kiwazi au kiundani huioni kuwa ni adhabu, kinje nje waona ni adhabu, ni kuteremshwa ardhini. Tarehe inasema Adam alayhi salam baada ya matokeo haya ya kuwa amekula mti na amebakia uchi, fakana yafirru fil janna, fakana yafirru, alikuwa anakimbia, wayabki, na analia, analia sana, mpaka Jibril akamuuliza lipi linalokuliza? Akasema nalia kwa makosa ambayo ninamkosea Mola wangu. Riwaya zinatuambia ya kuwa Adamu kuwa katika hali ile ya kulia na kwenda mbio saa zote yuwakimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, afirara minni ya Adam, wanikimbia mimi ewe Adam? Qal, Adam akawa ni mwenye kujibu, bal istihyaan minka, bali hili linalonipeleka mbio ni kukuonea haya Mwenyezi Mungu, Mungu uliyeniumba, Mungu uliyenipa masharti, uliyeniweka katika bustani, kisha ukanambia kuwa nisiukurubie mti. Mimi nikashawishiwa nikala kutokana na mti, nimekukosea Bwana Mungu. Kwa hivyo sikimbii kwa kuwa na kukimbia wewe, wewe ukimbiliki, nakimbia hali ya kuwa naona haya na sipati pa kujifisha, kwa sababu haithuma afirru ilayhi anta tarani, popote nikimbiliapo wewe waniona. Kwa hivyo nabakia kwenda mbio kwa kuona haya, kukuonea haya Bwana Mungu. Adam alayhi salam akamwambia Mola wake, ewe Mola, si uliniumba mimi na ukanitia katika bustani na ukanifunza maneno? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ni kweli nimekufunza maneno. Wa 'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaikati faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimfunza nini? Al-asmaa kullaha, majina yote. Sasa Adam ataja fadhila za Mwenyezi Mungu, kumjuza Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ajua kitambo zile fadhila alizompa na yeye anazozitekeleza ili aupate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Si ulinifunza maneno na maneno haya nikawa ni mwenye kuyasema? Mwenyezi Mungu akamwambia bala, kwa nini? Akaendelea kusema, Mwenyezi Mungu uliponiumba na ukapuliza roho kwangu mimi, atastu, nilichemua. Nilipochemua ukanifunza maneno ya kusema na ukawafunza malaika dua ya kuniombea. Sasa Alitaja na fadhila hii kuitambulisha kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu alete sikitiko lake kumsamehe. Na ni vile tukichemua tusema nini? Alhamdulillah. Na tukimsikia aliyechemua amesema alhamdulillah tusema nini? Yarhamukallah. Ona maneno mazuri yametokea huko, lakini kwa kuwa kuna waharibifu wasopenda hati wakaja na yao. Mtu akichemua ati excuse me, yanatokea wapi? Yametokea wapi? Angalia mafunzo ya Mwenyezi Mungu, wanadamu hata wakaja na yao. Ile ni hali Mwenyezi Mungu ameileta kwako wewe, unasema alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu, na wewe unamwombea dua yarhamuka Allah, kisha na yule yule anarudi kukwambia yahdikumullahu wa yuslih balakum. Haya ni maneno ambayo hayafai kuachwa, lakini kuna wale ambao wao kazi yao ni kufuata upotofu tu, tena katika Waislamu, ati na wao pia wameingia katika kundi hilo. Excuse me. Hebu ukiulizwa maana yake nini? Unapoulizwa, unapolisema hili neno maana yake nini? Ha? Tafadhali. Wengine ukiwauliza ukwambia ati lile ni jambo ambalo la kukirihisha umewafanyia watu, kwa hivyo waomba msamaha. Kwani kuchemua kuko katika uwezo wako? Hili ni jambo liko katika uwezo wako? Haliko katika uwezo wako. Ni hali Mwenyezi Mungu ameiweka, ipo kwako wewe. Sasa wewe waomba msamaha watu au samahani watu, umewakosea nini? Huku ni kupotea, ni kupotea kuliko wazi. Sasa Adam alayhi salam, tusiende sana huko, turudi huku kwa Adam. Adam alayhi salam akataja fadhila hii pia aliyopewa na Mola ili sikitiko la msamaha lije kwa haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsamehe. Akamwambia, na ukawafunza malaika kuniombea dua, na vile vile ukawafanya malaika kuwa ni wenye kunisujudia. Je, Mwenyezi Mungu, kuna nafasi ya mimi kupata tauba kwa kosa nililolifanya? Ndio hapa sasa inarudi, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, akapokea kutoka kwa Mola wake, kujifunza kutoka kwa Mola wake maneno: nimemkosea Mola, nikala mti alionikataza, nikatokwa na nguo. Sasa njia ya kurudi ili hali yangu iwe sawa, namuona haya Mwenyezi Mungu, nakimbia kila mahali. Mwenyezi Mungu akampa maneno haya ambayo Mwenyezi Mungu amemwambia yako ya kukufanya wewe urudi kwangu upate msamaha. Maneno gani? Qala rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wakasema wote wawili kwa kupewa maneno haya na Mwenyezi Mungu, Bwana wetu, tumejidhulumu nafsi zetu, tumejidhulumu nafsi zetu, na ikiwa hutatusamehe na kuturehemu sisi tutakuwa ni miongoni mwa waliohasirika. Haya ndiyo maneno matukufu, na ukiangalia ni wazi ya kuomba msamaha. Na wewe pia hapa wasoma kwa Adam alayhi salam. Haya maneno pia yatakikana uyaseme kila siku asubuhi na jioni, rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hatujidhulumu nafsi zetu sisi? Ni madhambi mangapi tunamkosea Mwenyezi Mungu? Ni mambo mangapi tuna taksiri sisi? Ni mara ngapi huja tukachelewa salatul jamaa?
Ni mangapi ambayo uchelewa kuyafanya katika kheri yanayohitaji kufanywa kwa haraka, tukawa tumechelewa. Sasa tunapomwambia rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, hapa unaonyesha unyonge wako na inaba yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia maneno kama haya ametufunza katika dua al-iftitah. Dua al-iftitah iko, sisi pengine tumezoea moja ama mbili, lakini ziko zimekuja kwa njia nyingi. Mojawapo ni dua inayofanana na maneno haya, inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran. Maneno haya yanaendelea, wala yaghfiru dhunuba illa anta. Unaendelea na maneno haya yaliyoko katika dua al-iftitah kuonyesha kuwa naianza swala kwa kurudi kwako Mwenyezi Mungu, mimi nilijidhulumu nafsi yangu na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa wewe, nisamehe madhambi yangu. Inaba. Usione wewe waja katika swala umekuja bure, umekuja warudi kwa Mola wako. Pengine baada alfajri umefanya makosa kadhaa, warudi kwa Mola wako ili Mola wako akufutie na akusamehe dhambi zako. Baada ya dhuhuri pengine umemkosea tena Allah. Baada ya alasiri ukaja ukamkosea tena. Kwa hivyo kila kipindi kikija, wewe warudi kwa Mola wako kuomba kusamehewa na kutengenezewa hali yako. Hadhihi hiya maana al-inaba, hii ndiyo maana ya inaba, mtu kurudi kwa Mola wake. Kwa hivyo fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Ibn Qudama ametaja kisa cha kijana mmoja aliyekuwa ataka kuvuka upande fulani katika kisiwa kuvukia upande wa pili. Na kawaida ikiwa mvisiwa huwa kuna maji yamegawanya kisiwa na kisiwa kengine. Yasemekana ikawa kuna tajiri katika matajiri. Tajiri katika matajiri amepakia watu wake kwa ajili ya starehe katika chombo chake kile. Katika chombo chake kile, tajiri yule amewapakia vile vile wenye vinanda, wakawa wanampigia vinanda yule tajiri. Basi kijana amesimama katika ufuo bandarini, yule tajiri akawahi kumuuliza kijana yule, anaeleza Ibn Qudama, wataka kuvuka upande wa pili? Kijana akasema ndiyo, ninahitaji kuvuka upande wa pili. Akamwambia panda. Kijana yule akapanda, lakini alipoingia katika chombo kile hakuingia upande ule ambao wako wapiga vinanda, akakaa upande mwingine. Faqal, akasema yule tajiri, ala tajlis maana, huji kukaa na sisi? Njoo ukae upande wetu. Faqala la, kijana yule akamwambia hapana, siji kukaa upande huko. Huji angalau na wewe ukapata cha kukuburudisha? Akasema siji kuburudishwa na hizi, wala sitaki. Tajiri akamuuliza, lima, kwa nini, mbona hutaki? Qal, akasema yule kijana, indi, mimi ninayo, ahsanu min dhalika, nina mazuri katika viburudisho kushinda hivyo ambavyo umekuja navyo wewe, hao waimbaji, hivyo vinanda na mengineo yote na magita na nini, mimi nina kizuri kushinda hivyo vyote. Faqal alghani, akasema yule tajiri kumwambia kijana, haya basi tupe. Faaskata haula, yule tajiri akawanyamazisha wale wapiga vinanda wanyamaze kimya ili wamsikilize yule kijana, pengine atakuja na ghina iliyokuwa nzuri, atakuja na kinanda kizuri kuliko kile, au atakuja na wimbo mzuri kuliko ule ulioimbwa na wale wapiga vinanda. Kisha akamuuliza, je, unahitaji chombo chochote katika hivi vinanda, pengine gita ama piano ama vizumari ama tarumbeta ama videfe ama vigoma? Akamwambia, sitaki chochote, nilicho nacho mimi ni kizuri kushinda vingine vyote mulivyo navyo nyinyi hapa. Akamwambia, haya basi tupe. Alipomwambia haya tupe, kijana akaanza kusoma Qur'an. Fabadaa biqauli Llahi ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul ya ibadiya alladhina. Akaanza kwa kauli neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka pindi aliposema qul mata'u dunya, sema ewe Muhammad, starehe za dunia qalil. Aya inasema hivyo. Akaanza kuisoma hii aya, qul mata'u dunya qalil, waambie hao starehe za dunia ni chache, waambie hao. Yani tayari awapiga wao moja kwa moja, si wamekuja na starehe zao na vinanda vyao na nyimbo zao na vigoma vyao. Sasa alipoambiwa hebu tuletee zako, akawa ni mwenye kuzitoa hizi akisema qul, sema matau dunia, starehe za kidunia, qalil, ni chache mno, wal akhirah, na akhira, khairun, ni bora zaidi, liman ittaqa, kwa yule aliyemcha Mwenyezi Mungu. Yeye amepewa lifti ya kuvuka, lakini tayari anatumia da'wa ili kuwaongoza wao. Akawaambia akhira ni bora zaidi kwa yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hilo la kupiga vinanda halipelekei katika kumcha Mwenyezi Mungu, halipelekei kabisa. Kwa hivyo shikeni kitabu cha Mwenyezi Mungu, muache starehe za kidunia, kwa sababu starehe za kidunia ni chache mno. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akayataja maneno haya matukufu kuonyesha watu watakaoyatia akilini warudi kwa Mola wake. Na kijana akazisoma hizi kumsomea tajiri aliokuwa na watu wake na mali yake mengi, ya kuwa qul, waambie matau dunya qalil, starehe za kidunia ni chache, wal akhiratu khairun, na akhira ni bora, liman ittaqa, kwa yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Alipomaliza aya hii, ikawa tajiri tayari ameyaelewa na amekuwa na msisimuko katika mwili wake. Akamuuliza, hal min makhrajin, je, kuna la kufanya linitoe katika hali hii? Kuna la kufanya linitoe katika hali hii? Qala naam, akasema ndiyo. Kamwambia nini? Hati, lete basi na mimi angalau niweze kutoka katika hali ya kuwa ni katika wenye kumuasi Mola, nirudi katika wenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, akasema Huku akisoma aya ya Mwenyezi Mungu, qul ya ibadi alladhina, sema enyi waja wangu ambao, ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu ambao wamefanya israf ya kujidhulumu nafsi zao, yani wakajitendea madhambi kwa kujidhulumu wenyewe. Wewe unapotenda dhambi unajidhulumu mwenyewe, unapomnyang'anya mtu umejidhulumu wewe, unapomwibia mtu unajidhulumu wewe, unapomsengenya mtu unajidhulumu wewe, unapompiga mtu unajidhulumu wewe, na mengi mengi unayomfanyia mtu kinyume, basi umemdhulumu huyu mtu. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, walojidhulumu nafsi zao. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Amwambia wewe na wapiga vinanda zako, musione kwamba mumemkosea sana Mola, hamuna njia ya kurudi. La taqnatu, musikate tamaa min rahmatillah, na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuba jamia, husamehe dhambi zote. Kwa hivyo unaweza kurudi kwa Allah wakati wowote na Mwenyezi Mungu yuko tayari kukupokea. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu huwa al-ghafuru arrahim, yeye ni msamehevu tena mwenye huruma. Kisha akamsomea tena, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, na murudi kwa Mola wenu na musalimishe kila jambo kwake yeye, mutekeleze kila analolitaka Mola. Bwana kama huyu na aya nyinginezo alizosomewa ikawa ni sababu ya yeye kurudi kwa Mola wake. Kwa hivyo sisi twahitaji kurudi kwa Mola wetu wakati wowote tunapoona kuwa sisi tumemkosea. Mola yuko tayari kutupokea kama alivyotuambia ya kuwa afala yatubuna ila Allah, hawa waja hawatubu kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa akatoa amri wa anibu ila rabbikum, rudini kwa Mola wenu. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa amri, sisi ni watu wa kufaa kusema ya rabbana tubna ilaik wa anabna ilaik, tumetubu kwako na tumerudi kwako, sam'an wa ta'a, tunasikiliza na kutii, twarudi kwako kwa madhambi tuliyokukosea. Ikiwa uliiba basi rudi uombe msamaha. Ikiwa ulimtusi mtu rudi uombe msamaha. Ikiwa ulisengenya rudi uombe msamaha. Ikiwa pengine uliacha kufunga baadhi ya siku kadhaa, muombe msamaha na uzilipe siku. Sala pengine uliziacha, omba msamaha kwa Mola wako na urudie ufanye mazuri. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokea, hana pingamizi ya kutokupokea wewe, kwani yeye sisi sote ni wake na kwake yeye ndiyo wenye kuregea. Ikiwa Mwenyezi Mungu alionyesha furaha ya mja kurudi kwake kwa upeo wa furaha wakati mja alipoangushwa na mnyama wake, alipokuwa amelala, alipoangushwa na mnyama wake, mnyama akakimbia, akawa hana budi sasa, aona sina jengine mimi, ni kungojea mauti tu. Mnyama amempotea, amekwenda mbali, naye hajui pa kwenda, chakula chake kiko kwa mnyama, maji yake yako kwa mnyama, akaona kwisha mimi nishamalizika. Hali kama hii, akatulia chini ya mti, angojea matokeo. Na wanavyoni wengi wasema angojea kifo, yaani mnyama hamuoni na haoni mahali pa karibu kwenda, na hana chakula, hana maji, angojea kifo. Akachukuliwa na usingizi, mara akishtuka aona mnyama amemsimamia, akanyakua kamba ile hatamu ya mnyama akaishika, kisha akanena maneno ambayo ni ya kumtia hasira Mwenyezi Mungu. Akamwambia Mungu, mimi ni bwana wako na wewe ni mja wangu.
Yani kwa furaha alionayo amempata mnyama, ulimi ukateleza, ukamwambia Mungu, anta abdi wa ana rabbuk, wewe ni mja wangu. Kwa furaha, wewe ni mja wangu na mimi mbwana wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafurahi sana kwa lile, akafurahi sana. Ingekuwa mimi na wewe pengine ungelifikiria huyu anteleza za ulimi, yeye pengine akushangilia kuonyesha furaha, lakini akwambia wewe mjinga wewe, na wewe ndio umempa zawadi. Pengine anaweza kuzunguka, nipe mwenyewe bwana, badala ya kukupa zawadi unanitukana. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mja, baada ya kuambiwa na mja wake ya kuwa wewe ni mja wangu na mimi mbwana wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa furaha akamsamehe yule mja, kuonyesha yeye ilikuwa ni shukurani aitoa kwa Mola na arudi kwa Mola wake. Sasa hali ndio hii, Mwenyezi Mungu yuko tayari na yuko na furaha. Turudini kwa Mola wetu kwa amali zetu na vitendo vyetu, na Mwenyezi Mungu atatupokea. Kwa haya machache tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa tuliyomkosea aweze kutusamehe na atupe ufahamu wa kurudi kwake, atusamehe sisi na wazazi wetu na watoto wetu na ndugu zetu na Waislamu jamia. Ikiwa kuna swali natoa nafasi.